Na shirika la afya duniani WHO linaeleza kuwa takriban mtu mmoja hujinyonga kila sekunde 40 ulimwenguni kutokana na sababu kadhaa ikiwemo hali ngumu ya maisha. Haya yanajidhihirisha wakati ulimwengu unaadhimisha wiki ya kudhibiti visa vya kujiua. Kenya ni mojawapo ya nchi barani Afrika zinazoendelea kurekodi idadi ya juu ya matukio ya kujiua. Tuungane na mwandishi wetu wa Nairobi, Kennedy Wandera, akituarifu zaidi.
Siku za hivi majuzi Kenya imekuwa ikikabiliwa na wimbi jipya la vijana kujitia vitanzi, na kabla kufanya hivyo, wengine wamekuwa wakitundika maelezo kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook kueleza matukio yanayowachosha. Novemba mwaka 2006, Agnes Nonsizi alifikwa na yale hayakutarajiwa wakati huo. Baba mzazi aliwaondoka kwa njia tatanishi.
Sidhani kuna mtu mwenye wanajua babangu, hakuna mtu angedhani anaweza fanya kitendo kama hicho, ingawa naambiwa si mara ya kwanza kujaribu kujitoa uhai, ashaijaribu tena akiwa mdogo, hatukuwa tumezaliwa, ashaijaribu tena kitendo kama hicho, lakini hatungedhani ya kwamba alikuwa mcheshi sana. He was a very happy man.
Lakini kuondokewa na mzazi katika hali hiyo kumechukua Agnes muda mwingi kupona makovu.
Na kuna changamoto za umejua ya kwamba inasemekana mlimuua baba yenu ama mama yenu aliua baba yenu, na ukweli mnajua ukweli ambacho kilitendeka, lakini hakuna mtu ambaye ako kusikiza ukweli wenu.
Wakati shirika la afya duniani WHO linazitaka serikali za nchi kote kote kuibuni mikakati endelevu na thabiti ya kuvizuia visa hivi katika mipango ya taifa ya afya na elimu, makovu yanaendelea kuziponza familia hizi nyingi nchini Kenya, na japo yanaweza tibika, tiba haiji kwa haraka. Mjini Mombasa, Ezekiel Opio Seme anaeleza kuondokewa na nduguye wa kiume mwaka 2014. Kuyakubali haya yaliyowafika kulichukua muda sana, hata japo kifo chake kilisababishwa na ugomvi wa nyumbani kati ya nduguye na mkewe.
Kazi kuisha, ndio bibi yake akaanza kupata uhusiano ya kimapenzi na mwenzake ambao walikuwa wanaimba naye kwaya. Sasa mara kwa mara alikuwa anaweza toka nyumbani pale jioni, anasema anaenda zake kanisani kuimba kwaya, kumbe hata siku hiyo ilikuwa ni siku ya kwaya.
Zipo athari kadhaa zinazofuata baada ya mtu kujinyonga kwa familia. Opio anaeleza ni kutengwa na kufanyiwa stihizai. Aidha, anasisitiza kuwa mila na tamaduni za jamii zinazidisha makovu badala ya kuyauguza.
Na tena hakuzikwa pale ambapo wale watu wengine ambao wanakufa kifo cha halali wanakufa, wanazikwa, sorry.
Alex Munyere, mwanasaikolojia na mfuatiliaji wa masuala yanayofungamana na magonjwa ya kiakili, anaeleza kuwa tamaduni za jamii zinachangia pakubwa kuongezeka kwa visa hivi, lakini anasisitiza kuwa mafunzo yenye maudhui husika yafaa kuanzishwa katika taasisi za elimu.
Faa kuangalia institutions zile ambazo tunataka kuzi enhance, either ni shule, walimu tuwapatie skills za kutosha, na pia hata wale ambao ni madaktari tuwapatie skills za kutosha, na wale social workers wale ambao wanazunguka kule vijijini wakiwafunza watu mambo mengine, tuwaongezee hili jambo la counseling.
Kennedy Wandera, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Tutarejea baada ya muda mfupi.